Sisi kwa muda huu tuko hapa Dodoma katika sehemu nyingine kabisa ya makao makuu ya nchi, na tuko hapa kuzungumzia mabadiliko ya mfumo wa ufuatiliaji mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na halmashauri kwa makundi matatu: wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ni mabadiliko gani haya katika mfumo huu? Tumemwalika hapa Angelista Kihaga, yeye ni mkurugenzi wa serikali za mitaa kutoka ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Bi Kihaga, karibu sana, na hebu tueleze ni mabadiliko gani haya ambayo mmekuja nayo kama serikali?
Kama serikali tumekuja na mabadiliko mengi kwa ajili ya kusimamia hii mikopo ya asilimia 10. Labda kwanza ningesema kwa nini tumekuja na hayo mabadiliko ni kutokana na changamoto ambazo zilikuwepo hapo awali ambapo mikopo hii imekuwa ikitolewa kwa muda mrefu. Kwa hiyo zimekajitokeza changamoto nyingi ikiwemo halmashauri kutochangia vizuri kwa sababu fedha hizi zinachangiwa na halmashauri, lakini mikopo kutorejeshwa kwa wakati, lakini muda mwingine imetolewa kwa watu wasiostahili. Lakini kulikuwa na changamoto pia ya kutoa kwenye vikundi ambavyo havipo wakati mwingine kutokana na viongozi ambao sio waaminifu. Kwa hiyo tukaja na huo ubunifu katika mwaka 2018 19 tukatunga sheria kwa sababu hakukuwa na sheria. Baada ya kutunga sheria ndipo tukaja sasa katika kutekeleza hilo tukaja na mfumo pia wa kielektroniki kwa ajili ya kutatua hizi changamoto ambazo zilijitokeza, lakini pia kuongeza ufanisi wa mikopo hii. Kwa hiyo tukaandaa mfumo wa kielektroniki. Sasa huu mfumo wa kielektroniki maana yake unakwenda kusimamia ule utaratibu mzima wa kutoa hiyo mikopo na kuisimamia. Kwa hiyo mfumo huu unasajili vikundi, lakini mfumo huu unatusaidia kupata takwimu kwa wakati. Lakini mfumo huu umeongeza uwazi kwa sababu kila mmoja anakwenda kuomba kwenye mfumo, anasajili kikundi, anaweka maombi yake, yanashughulikiwa kwenye mfumo mpaka anapokwenda kupata mikopo. Aidha anapata mkopo au anajibiwa kwamba hajakidhi vile vigezo vya kupata mikopo. Ndio.
Hebu sasa tueleze kwa yule ambaye ni mwanamke sasa hivi ama kijana au mtu mwenye ulemavu anataka mkopo kuanzia leo hii kupitia mfumo huu mpya, anatakiwa kuanzia wapi na kuishia wapi?
Aha. Nashukuru sana. Tunapokuwa na vikundi hivi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, kwanza niseme sifa kwamba kikundi cha wanawake kinatakiwa kiwe kikundi cha watu angalau watano, lakini kikundi cha watu wenye na pamoja na vijana, lakini kikundi cha watu wenye ulemavu wanapaswa kuanzia kikundi cha watu wawili. Lakini katika mazingira fulani ambayo pengine hayawezeshi kupatikana idadi hiyo ya watu wenye ulemavu au wanaofanana aina ya ulemavu, kwa sababu wengine ulemavu wao hauwezi kuwaweka pamoja, au wengine wanaweza kuwa pengine wanapatikana mbali sana kiasi kwamba huwezi wakatengeneza kikundi. Kwa hiyo kanuni zetu zinatoa nafasi kwa hata mtu mmoja mwenye ulemavu kupata mkopo kama kikundi. Kwa hiyo wanafanyaje? Baada ya kuwa wamekwisha tengeneza lile wazo lao la shughuli wanayotaka kuifanya, wanatakiwa kusajili. Kwa hiyo wataingia kwenye mfumo. Wanapoingia kwenye mfumo unakuletea ile window ya kusajili ambayo watasajili kiongozi wao, halafu anawasajili na wale memba wa kikundi chake. Lakini uzuri wa mfumo huu ni kwamba tunaposajili tunasajili kwa kutumia kitambulisho chetu cha NIDA ili kuondoa changamoto zile nyingine zilizojitokeza huko nyuma, kwa mfano kuwa na vikundi ambavyo havipo au kuwa na watu wasiostahili. Kwa hiyo wataingia kwenye mfumo, watasajili. Wakimaliza kuandikisha kwa maana ya usajili, watapeleka kwenye ngazi ya kata, kwa sababu pale kwenye kata kwenye mfumo wetu umetoa nafasi wale watu wanatoka kule chini. Kwa hiyo mtu wa kata yule afisa maendeleo ya jamii watapitia zile sifa za kile kikundi, watakijadili, wakisha vijadili watapeleka kwa afisa maendeleo ya jamii kwenye ngazi ya halmashauri. Pale kwenye ngazi ya halmashauri napo kuna mchakato utakaofanywa na afisa maendeleo ya jamii. Atapitia vile vikundi vyote, vile vyenye sifa atavisajili. Vikikwisha sajiliwa na kuona kwamba vimekidhi vile vigezo vya kupata mikopo, basi yeye atapeleka kwa mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii. Mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii baada ya kuchakata na kumaliza vile vyenye sifa ya kupata mikopo, basi vitapelekwa kwa mkurugenzi ili viende vikajadiliwe kwenye ile timu ya mikopo ya halmashauri. Timu ya mikopo ya halmashauri, ndugu mtangazaji, imesheheni wataalamu mbalimbali kwenye ngazi ya halmashauri, wa kilimo, wa mifugo, maendeleo ya jamii mwenyewe ambaye ni katibu, lakini ni mtu wa mipango, mtu wa fedha na mwenyekiti ni mkurugenzi.
Kwa sababu tunataka kumhold accountable. Anatakiwa kutoa hizo fedha. Kwa hiyo yeye ndo anachia ile timu. Wanapomaliza na kuona vile vikundi ambavyo vimekidhi na wameridhia vipewe mikopo, basi vitapelekwa kwenye kamati ya fedha kwa ajili ya idhini. Vile ambavyo vitakuwa havikufanikiwa kupata mikopo, mchakato huo huo utarejeshwa mpaka utafika kule kwenye kata ili awape taarifa kwamba hawajapata mikopo kwa sababu hii na hii na hii, ili waweze kujiandaa vizuri.
Na mmepanga utaratibu uanze rasmi lini? Au tayari umeshaanza?
Utaratibu huu umekwisha anza na tumeanza tarehe 1 Julai kwa nchi nzima, lakini tulifanya majaribio kwenye halmashauri za mkoa wa Dodoma na halmashauri za mkoa wa Arusha kabla hatujaanza. Ilipofika Julai 1 katika kwa mwaka huu wa fedha, manake tumeanza kutumia mfumo nchi nzima. Kwa hiyo mikopo yote inaombwa kupitia kwenye mfumo. Lakini pia tuliwapa maelekezo mikopo yote ya nyuma iliyotolewa ambayo haijarejeshwa mpaka ilipofika tarehe 1 Julai iingizwe pia kwenye mfumo kama backlog. Kuna window hiyo ya backlog. Lengo ni nini? Tunataka mwisho tuipate mikopo yote iliyotolewa tangu tumeanza, kwa sababu pia mingine imetolewa muda mrefu haijawahi kurejeshwa. Kwa hiyo sasa hii itatusaidia sisi kuwa na takwimu sahihi, ni kiasi gani cha mikopo iko nje iliyopaswa kuwa imekwisha rejeshwa lakini haijarejeshwa. Lakini tutapata pia kujua ni mikopo kiasi gani ambayo iko ndani ya muda ili tuweze kuweka mkakati mzuri wa kuifuatilia. Kwa hiyo kama serikali kupitia mfumo huu na hii window ya kuingiza mikopo ya nyuma, tutakuwa kwenye position sasa ya kujua exactly tuna fedha kiasi gani nje tangu tumeanza.
Mathalan tatizo kubwa ni katika urejeshaji. Watu wanachukua mikopo lakini hawarudishi.
Ndio.
Unadhani kupitia mfumo huu sasa ili mnaenda kushughulika nalo kiasi gani? Tuseme ndio itakuwa mwisho wa shida hii ya kurejesha kwa mikopo hii ya asilimia 10?
Kupitia mfumo huu tunatarajia kwamba hili tatizo litaenda kupungua kwa kiwango kikubwa, kwa sababu changamoto mojawapo iliyokuwa inatokea kutorejeshwa ni kupewa vikundi ambavyo saa nyingine havipo. Kwa hiyo kama ulitoa mkopo kwa kikundi ambacho hakipo, sio rahisi sana kwa unakitafuta wapi. Kwa hiyo tukiwa na takwimu sahihi, maana yake tutakuwa na uwezo pia wa kufanya ufuatiliaji, kuona wanafanya shughuli gani, kwa sababu wengine walikuwa wanachukua hizo fedha, wakichukua wakifika hapo nje wanagawana basi, alafu hakuna mtu anayeweza kutrace wanafanya shughuli gani na wako wapi.
Kwa nataka kusema kwamba mfano anakuja tatizo kama hili, yani kuna kinasajiliwa kikundi ambacho hakipo, nani nyinyi ni kumshika?
Of course wakati ule tuliotakiwa kuwashika, tunatakiwa tuwashike wanaohusika na kusimamia mikopo ambaye ni mkurugenzi mwenyewe, kwa sababu hatuwezi kusema ni maafisa, ni mkurugenzi ambaye ndio yuko accountable. Yeye ndio anayesimamia kutoa mikopo. Ila changamoto iliyokuwepo ni huo mfumo wa zamani, kwa maana ya kwamba kufuatilia ilikuwa ni shida sana, kwa sababu anaandika kwenye makaratasi, wengine kwenye kompyuta. Kwa hiyo hata mtu ukitaka sasa kuja kujua unafanya follow up, ujue vikundi viko wapi, inakuwa ni shida sana pale kwenye halmashauri. Kwa hiyo sasa kupitia huu mfumo, maana yake sasa tutakuwa tuna taarifa za kikundi kwa kikundi na tunawasajili kwa NIDA. Kwa hiyo kwa NIDA mtu hawezi kupotea wala, na tunawasajili pia kwa namba zao za simu. Kwa sababu changamoto tunayoipata sasa, hata hao ambao wana fedha tunapotaka waende wakafuatilie, wanafika pale hawakuti, wanakuta wanakwambia hapa kwenye mtaa watu walishaondoka siku nyingi. Hiki kikundi kisha dissolve hakipo, walishahama, walihama. Sasa tukiwasajili kwa NIDA tutawatrace na namba zao za simu tutawatrace.
Na katika makundi ya matatu, wanawake, vijana na walemavu, kina nani wanaongoza kwa kutoroka na mikopo? Ambao mkiwapa wanaona kama ni sadaka, wanachukua na wanakimbia nayo.
Kwa takwimu ambazo tunazipata na kutokana na vikao tunavyokaa na wasimamizi, kwa sababu tumeshakuwa na vikao mara kadhaa na wasimamizi kwa maana ya maafisa maendeleo ya jamii kwenye ngazi za mikoa na halmashauri, wanasema vijana kwamba vijana kwa sehemu kubwa ndio ni changamoto kidogo kwenye urejeshaji, lakini pia na kuchukua. Lakini na pia wengine wamekuja walitoa mapendekezo kwamba pengine tuongeze umri, kwa maana ya kwamba umri huu wa kisheria wa miaka 18 mpaka kwenda hiyo miaka ambayo imetajwa, anasema pengine maturity yao kwenye shughuli inakuwa bado ndogo na commitment sio kubwa. Kwa hiyo walikuwa wanafikiri pengine hata tuongeze umri wa kutoa hii mikopo, kwa sababu wanasema wale wanaochukua mikopo ya kuanzia miaka 35 kwenda 35, 34 hawa wanaonekana wanafanya shughuli, lakini hii mikopo inayotolewa miaka 18, 19, Usimamizi wake unakuwa ni changamoto kidogo. Lakini pia swala lingine nafikiri ni ule uwezo wa kwetu sisi halmashauri kutoa elimu na kusimamia, kwa sababu hicho ndio kikubwa pia, kutoa elimu na kusimamia mikopo.
Na katika makundi haya matatu, hili la wenye ulemavu ambao hawa ni watu wenye mahitaji maalum, mmeweka sifa zao za kipekee kulinganisha na hao wengine?
Ndio, tumewaweka na sifa za kipekee kulinganisha na hao wengine kutokana na hali yao. Tulipoanza tu na sheria tukatunga na kanuni, tuliwachukulia sawa, lakini kwenye utekelezaji tule mwaka mmoja tukaona changamoto, na wao waliraise pia kutoka kupitia chama chao kwamba kwanza sio wengi kwa kiwango hicho. Kwa hiyo ukianza tukisema wote wawe watano au 15 mara ya kwanza ilikuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo ndo tukaja kurekebisha kwamba angalau wawili wanaweza kupata mkopo kama kikundi. Lakini tukaangalia pia, kwa sababu si lazima sana kuwa na walemavu kote, na kama kuna mlemavu mmoja tukasema tunamnyima mkopo kwa sababu ameshindwa kupata mlemavu mwingine ili waunde kikundi, tukaona pia sio sawa sawa. Kwa hiyo kwa mazingira fulani tumeruhusu hata mwenye ulemavu mmoja kupata huo mkopo kama kikundi. Kwa hiyo lakini kuna taratibu zake, kwa maana ya kwamba hii mikopo, ndugu mtangazaji, haina riba au haina dhamana. Kwa hiyo dhamana ni kikundi. Sasa tunapoenda kumpa mtu ambaye sio kikundi, lazima tuweke mazingira ya kuhakikisha kwamba hela yetu iko salama.
Na utaratibu wake huwa mnawafuata au wao lazima waende kwenye halmashauri? Kwa sababu mlemavu kama unafahamu, mtu mwingine kusafiri hapa kwenda sehemu nyingine hawezi. Hawana utaratibu huo kuwafuata wao, badala ya walemavu kuwafuata halmashauri.
Kimsingi mtandao wetu wa TAMISEMI ni mkubwa, tunaenda mpaka kwenye kitongoji. Kwa hiyo na usimamizi wa mikopo hii inaanza kule chini kwenye kata na kwenye kata, vijiji, mitaa kuja huku juu. Kwa hiyo na tunao watu kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo tunapoanza kutengeneza hivi vikundi vinaanza kwenye hizo ngazi za msingi. Kwa hiyo kama kutakuwa na watu wa aina hiyo, maana yake wale wataalamu wetu wanawatengeneza na kuwaleta. Kwa hiyo kuna aina zote mbili, kuna wanaoweza kuja, lakini pia ni wajibu wetu sisi kutengeneza, kwa sababu mikopo hii kama unavyojua ndugu mtangazaji, ni kwa wale watu ambao hawakopesheki, informal, hawakopesheki kwenye mataasisi za fedha, kule kuna masharti na nini. Kwa hiyo sisi tunataka asiachwe mtu, serikali inataka asiachwe mtu bila kufanya shughuli yoyote ya kiuchumi. Ndio dhima nzima ya mikopo hii. Kwa hiyo kuna wanaokuja, lakini pia ni wajibu wetu sisi wataalamu kuhakikisha kwamba tunawafanya wananchi wote wote wajihusishe kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi, ikiwepo kuunda vikundi hivi na kupata hizi fedha ili waweze kufanya shughuli mbalimbali.
Hivi karibuni nilikuwa likizo katika mkoa mmoja wapo hivi, nikakutana na kina mama wanalalamika kwamba nilihitaja mikopo, akasema mikopo hii bwana ina urasimu sana, ina nenda rudi nenda rudi. Inaonekana kama kuna hali fulani hivi ya urasimu ili upate mkopo huu. Taarifa hizi mnazo?
Taarifa hizi zilikuwepo na ndio maana tunakuja na hizi initiatives. Kwa hiyo tunapokuja na huu mfumo, maanake ndio tunataka kuondoa hizo urasimu za kwenda rudi kwenda rudi, kwa sababu tunataka mtu aingie mwenyewe kwenye kuomba mkopo. Na una version mpaka kwenye simu. Kwa hiyo mtu anayeweza kufanya kwenye simu atafanya. Mtu ambaye hana namna ya kufanya kwenye simu basi atafika pale kwenye kata na nini wamsaidie. Of course kulikuwa na changamoto nyingine wanasema kwa sababu huu mfumo ni huko unataka mtandao, kulikuwa na changamoto hizo na uwezo wa wananchi. Sasa tunasema zamani walikuwa wanaenda kuomba. Kwa hiyo hata sasa kama kutakuwa na changamoto ya mfumo au kutakuwa na changamoto ya mtu kutojua namna ya kuingia kwenye mfumo, basi atafika pale kwenye halmashauri na dokumenti zake, akifika pale asaidiwe kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo mfumo utatusaidia si kutrace hiyo changamoto, nani amekaa na hiyo document kwa siku ngapi, kwa sababu unaweza ukatrace na kuona, mkurugenzi ataona, afisa maendeleo ya jamii kama yule mkuu wa idara ataona. Kwa hiyo hata applicant mwenyewe ataona kama anataka kutrace, atakuwa anajua imekwama wapi.
Na ndio hapo nataka kuuliza kwamba mbali ya kuagiza kwamba halmashauri watoe 10% kwa ajili ya wanawake, walemavu na vijana, mna utaratibu wa kuwafuatilia kina nani wametenda haki katika hili? Ndio nilikuwa nataka nikuulize hilo swali pia.
Kutoka kwenye mfumo tutafanya, kwa sababu kuna hizo tunaita nini, rights. Kwa hiyo mimi nitapewa rights kama kiongozi mkuu TAMISEMI, mkoa atapewa rights zake, na kwenye mkurugenzi atapewa, na kila mmoja atapewa rights zake. Kwa hiyo tunaweza tukatrace hata hayo malalamiko. Kama mtu akalalamika, Sisi tuna uwezo pia wa kuona nani alikuwa amekaa na hiyo kazi bila kuifanyia kazi kwa muda mrefu.
Unapozungumzia mfumo ni mambo ya mitandao. Kwa wale wa vijijini mmeweka nafasi gani ambayo mitandao hii ni shida?
Ndo nilikuwa nazungumza hapo. Tunajua kwamba kuna baadhi ya maeneo mitandao inaweza ikawa ni shida, lakini sisi tunaamini kwamba inawezekana kwa sababu kwa mfano tuko na sasa hivi tunafanya direct financing kwenye shughuli za maendeleo nyingi kwenye serikali. Hela zote zinazotakiwa kwenda kwenye ngazi ya vijiji, mitaa zinakwenda moja kwa moja kule na tunalipa kwa mfumo wa FAS. Kwa hiyo kama kwenye elimu na afya tumeweza kufanya kwenye ngazi ya kijiji na mtaa huko ziliko shule na vituo vya afya na zahanati, manake hata hili with time litawezekana. Lakini for the time being tunasema zamani walikuwa wanaenda kwenye halmashauri kwa sababu kila mmoja alikuwa anaenda kuapply kwenye halmashauri, lakini this time kwamba wataenda kama kutakuwa na changamoto kule, manake wataenda na dokumenti zao kwenye kata. Pale kwenye kata wasaidiwe kuingia kwenye mfumo. Kama sio kwenye kata, basi watakwenda kama walivyofanya zamani halmashauri, lakini wakifika pale watapewa mtaalamu waingie kwenye mfumo. Ndio.
Kundi la kina mama linatajwa kwamba ndilo ambalo linaongoza kwa mikopo. Sijui takwimu zenu zinasemaje, na kama linaongoza na lina shida sana na mikopo hii, kuna vipaumbele vyovyote ambavyo mmeviweka kwa ajili ya kutoa mikopo mingi zaidi kwa kina mama hao?
Ya, ni kweli ndugu mtangazaji, kundi la kina mama takwimu zetu zinaonyesha kwamba ndo wanaochukua fedha zote na pengine na kuchukua fedha za makundi mengine. Ingawa sasa tumekuwa tunapata hoja kwa maana kwamba sheria ilisema asilimia 4 4 40 40 20.
Anachukua kwa makundi mengine kivipi?
Sheria inasema asilimia 40, halmashauri itatenga asilimia 10 ya fedha zake kwenda kwenye mikopo. Sasa katika hii pool ya asilimia 10 mgawanyo wake utakuwa asilimia 40 ya fedha hiyo ni kwa ajili ya wanawake, asilimia 40 vijana, asilimia 20 watu wenye ulemavu. Sasa uzoefu umeonyesha wanawake wanachukua asilimia 40 yao inaisha, halafu wanachukua na za makundi mengine, labda watu wenye ulemavu au zile zilizotakiwa kutolewa kwa vijana,
Yaani kutokana na idadi yao kuwa kubwa.
kuwa kubwa na idadi hawa wengine kutofikia, kwa sababu kama hawa vijana watakuwa wamechukua fedha zao zote na watu wenye ulemavu, manake hawa watakosa. Lakini unakuta kwamba zile za vijana hazijachukuliwa zote na za watu wenye ulemavu hazijachukuliwa zote, basi wanapeleka kwenye kundi la kina mama. Ingawa hiyo pia inakuwa ni changamoto kwa sababu sheria inasema 40 40 20. Kwa hiyo
Mna mpango sasa wa kufanya marekebisho haya ili angalau wapate kikubwa?
of course tuko kwenye mchakato huo. Na yako mambo mengine mengi ambayo tunataka kurekebisha pia kanuni pamoja na sheria yenyewe. Pia kutokana na matumizi ya mfumo tunaona kuna issues ambazo tunataka kuzirekebisha. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato.
Neno lako la mwisho kwa dakika chache kabla ya kurejesha matangazo haya ya Dar es Salaam.
Mimi nilikuwa napenda nitoe wito kwa wananchi kwa sababu kuna changamoto pia ya kutojulikana kwa hii mikopo. Kwa hiyo wananchi wajue kwamba kuna hiyo fursa ya mikopo kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi, lakini hii ni kwa wale ambao hawana ajira rasmi, lakini pia wasiokopesheka kwenye mabenki. Yaani asije akatoka mtu na biashara yake ambayo imeshakuwa registered tayari TRA wapi kwenda kuchukua mikopo hii. Hii ni kwa wale wa hali ambayo hawakopesheki kwenye taasisi nyingine za fedha. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, twende kwenye halmashauri zetu, twende tukaombe fedha hizo na tufanye shughuli, tuunge mkono juhudi za serikali, kusiwe na vijana wanakaa tu vijiweni bila shughuli na watu wengine. Tukatufanye kazi kwa ajili fedha hizi hazina riba, ni kukopa na kutumia na kurejesha.
Mimi nikushukuru sana, bila shaka tutakualika tena kama kutakuwa na lolote ile kuhusiana na mabadiliko haya ya mfumo wa ufuatiliaji mikopo hii asilimia 10.
Nashukuru sana na tutafika, tunapenda kutoa elimu na tusaidiane kutoa elimu ili wananchi wetu waunge mkono juhudi za serikali kwa ajili ya kufanya kazi.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa TBC1, wewe ambao unafuatilia kipindi cha Jambo Tanzania kwa muda huu, huyo ni Bi Angelista Kihaga, yeye ni mkurugenzi wa serikali za mitaa kutoka ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Alikuwepo hapa akielezea kuhusiana na mabadiliko ya mfumo mpya wa ufuatiliaji wa mikopo inayotolewa na halmashauri ile ya asilimia 10 katika makundi matatu ya wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Asante kwa kuwa nasi kwa muda wote huu. Bila shaka utakuwa umehabarika kwa mengi ambayo ameyazungumza hapa, hasa swala zima hilo la mfumo huo mpya. Kwa sasa ni nafasi kwenu Janet Leonard na Musa Tongilo kumalizia Jambo Tanzania.